Muungano wa madaktari nchini KMPDU unataka hospitali ya Nairobi kuifuta bodi ya hospitali hiyo pamoja na afisa mkuu mtendaji Felix Osano kwa madai ya utepetevu na usimamizi mbaya. Wameitisha mgomo iwapo matakwa yao hayatatimizwa. Lakini kwa upande wa hospitali hiyo ya Nairobi ni kwamba hawajapokea notisi yoyote ya mgomo na shughuli zao zitaendelea kama kawaida.
Mvutano unaoendelea katika sekta ya afya ya umma sasa umegonga sekta ya afya kibinafsi, huku madaktari zaidi ya 300 wanaofanya kazi katika hospitali ya Nairobi wakitishia kugoma kufuatia kile wanachodai ni utepetevu kutoka uongozi wa hospitali hiyo.
We demand for immediate resignation of the chairman and the entire board of directors and the acting CEO, who we see to be a puppet of the board. The determined members of KMPDU, K-Chair, and the admitting doctors in the pursuit of these demands are hereby declaring a 7-day strike notice.
Wanasema wataandamana tarehe 17 mwezi huu wa Disemba, jambo ambalo litatatiza operesheni katika hospitali hiyo.
They are high level, call it tribalism, call it tokenism, whatever it is. And our monies are being wasted on a day-to-day basis.
Kupitia afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Nairobi Felix Osano, hospitali hiyo imekanusha madai yoyote ya mgomo. Nikinukuu, hakuna notisi yoyote ya mgomo hospitali ya Nairobi imepokea kutoka kwa madaktari wanaofanya kazi hapa walio chini ya muungano wa madaktari wa KMPDU. Hospitali ya Nairobi bado inaendelea na shughuli za kila siku ili kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma mwafaka bila utata. Kwa upande wao, madaktari wanasema wamejaribu kuzungumza na uongozi wa hospitali hiyo, lakini yote yameambulia patupu.
They're overworked, they're underpaid, and they have no study leaves or career progressions.
I came this morning to bring my son for admission, and actually he is in the room, and the room is not inhabitable. We all knew that this is the best hospital ever over the years, but now we are not getting the value that we deserve in this hospital.
Mgomo huu unawadia siku 12 tu kabla ya mgomo wa madaktari nchini katika sekta ya afya ya umma, kufuatia ukosefu wa kuwalipa madaktari wanagenzi na serikali kutowalipa madaktari fidia zao walizoahidiwa walipositisha mgomo wao mwaka huu mwezi wa Mei. Helen Aura, NTV.
Solidarity forever.